Mchangiaji wetu wa mwisho leo ni ndugu Kavejuru Felix.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii. Kwanza nichukue nafasi ya pekee kumpongeza waziri na naibu wake kwa kazi kubwa wanayoifanya. Kwenye mchango wangu nataka kuzungumzia juu ya upungufu wa mafuta ya kula. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Waziri Mkuu kwa hamasa kubwa ambayo ameitoa katika mkoa wa Kigoma, hasa kwenye kilimo cha michikichi. Michikichi sasa hivi inalimwa katika wilaya ya Kakonko, Kibondo, Kasulu, Buhigwe, Kigoma na Uvinza. Wananchi wameitikia. Kilimo hiki kinaenda kuondoa uhaba wa mafuta ya kula nchini. Kinachohitajika kwa wizara hii ya viwanda na biashara ni kusaidia hawa wakulima kuhakikisha kwa haraka sana, kwa sababu wameitikia na mashamba, wamelima mashamba makubwa sana, kuhakikisha wanatengeneza mazingira mazuri ya kuleta viwanda vya kuchakata mawese Kigoma. Wakileta viwanda vikubwa ambavyo vitakamua mawese pamoja na bidhaa zingine zinazotokana na chikichi, uchumi wa Kigoma utabadilika na uchumi wa nchi nao utabadilika. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze SIDO, wanao mchango kwa wakulima wa mchikichi. Wanatoa mashine ndogo ndogo za kukamua mawese, wanatoa mikopo midogo midogo kwa wajasiriamali wanaojishughulisha na ukamuaji wa mawese. Lakini shida ni moja tu, riba ambayo wanaitoa kwa vikundi hivyo vya wajasiriamali ni kubwa. Mikopo hiyo ina riba ya zaidi ya asilimia 18 hadi 21. Riba hiyo ni kubwa kwa wakulima, haiwezi kuleta tija kwenye makundi ya wajasiriamali. Ninaiomba serikali kwa dhati kabisa, ili kuharakisha na kuondoa upungufu wa mafuta ya kula nchini, cha kwanza Kigoma tuhakikishe vinaletwa viwanda vitakavyokamua michikichi ili tupate mafuta ya kula. La pili, Kigoma ina mazao mbalimbali. Tuna zao lingine ambalo tumelisahau, ni zao la mihogo. Mihogo inalimwa katika wilaya zote za Kigoma. Wakulima wa Kigoma wanavuna mihogo, haina soko. Wanaomba Wizara ya Viwanda, TanTrade, tuhakikishie, mfanye jitihada kututafutia soko la mihogo. Zao lingine ambalo tunahitaji msaada mkubwa sana kwa TanTrade kututafutia soko ni tangawizi. Takribani sasa wilaya yote ya Buhigwe inalima tangawizi. Zao hili ni zao ambalo nalo ikiwezekana likawekwe kuwa zao la kimkakati. Tunaomba TanTrade, Wizara ya Viwanda ihakikishe itusaidie watu wa Kigoma kutuletea kiwanda cha kuchakata tangawizi. Sehemu nyingine naenda kuchangia ni kwenye biashara. Miaka ya nyuma Kigoma, mkoa wa Kigoma ulikuwa ni mashuhuri sana kwenye biashara, lakini sasa hivi biashara zimedumaa. Hii imetokea ni baada ya meli ambazo tulikuwa tunazitegemea katika ziwa Tanganyika, ambazo zilikuwa zikisafirisha bidhaa na wafanyabiashara kwenda Kongo, kwenda Burundi, kwenda Zambia. Meli hizi ni Liemba na Mwongozo, zilikwisha haribika, ziko grounded. Tunaomba serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, meli hizi zitengenezwe ili kuwepo na biashara na majirani.
Mkoa wetu wa Kigoma ndio mkoa ambao unapakana na nchi karibu tatu ambazo mashariki yake kuna idadi kubwa ya watu. Ile ni soko. Tunaomba Wizara ya Viwanda itengeneze mazingira na kuhakikisha inaleta wawekezaji waweke viwanda katika mkoa wetu wa Kigoma ili uchumi wetu uinuke sambamba na wa nchi nzima. Naunga mkono hoja.
Macho Media, thamani kwa wote.